Ambayo sasa itachezwa nyumbani na ugenini, na mdhamini huyu anaitwa Orbit Securities Company Limited. Kwa hiyo Orbit Securities Company Limited ndiye anaenda kuwa mdhamini mkuu wa michezo yetu miwili. Wa kwanza mchezo wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambao utafanyika nchini Ethiopia, na mchezo wa tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ambao utafanyika Tanzania. Tumekubaliana wote kwa maana terms za mkataba huu ziwe siri kati yetu, lakini nisingependa niwe mzungumzaji sana. Nitumie fursa hii kumkaribisha ndugu yangu, kaka yangu Godfrey Malauri ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Orbit Securities Company Limited, ili kusudi aweze kutufafanulia au kuwaelezea wanachama ni nani, ni nini wanafanya na faida gani tutakuwa nazo kama club. Then baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumkaribisha kakaangu Godfrey ili kusudi aweze kuongea na wanachama. Karibu sana.
Simon Patrick uweze kutuongoza sambamba na mwanasheria kutoka Orbit Securities. Derek Arkat, mwanasheria kutoka Orbit, na Simon Patrick kutuongoza kwenye saini hiyo mikataba husika,
Hizi ni draft tu.
na jambo liwe rasmi sasa, tulibebe yena yena nginja nginja mpaka mwisho.
Unapenda
Yaani mtawekeza, watu watawekeza, ndio mjomba, watunza hela ndani, njoo uwekeze, tunza hela ndani bibi. Mambo ya kigubu hayo, mambo ya kikamaro, tunza hela kigubu upate faida. Njoo uwekeze Inuka Fund, baada ya muda mfupi na faida unapata.
Sasa unasign, utasign.
Na amesema mheshimiwa kujitoa siku tatu tu, si ndio bwana?
Mimi naweza kusign. Unapenda, unapenda.
3 days.
Yaani unapendeza.
Pata kidogo changamoto, nataka kutoka, mtoto wa shangazi kameza shoka, unakuja huko siku tatu, unatoa kijumla chako unaenda nini? Rama uwekezaji. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni zoezi la kusaini mikataba upande wa Young Africans na upande wa Orbit Securities. Na hii Securities jamani, sio kampuni ya ulinzi. Sije mkaenda kuandika Yanga ingia mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Ulizeni hapa. Ulizeni vizuri muelezewe. Maana mtu kashaandika Instagram saa hizi hapa. Yanga yasaini mkataba na kampuni ya ulinzi, sio. Sio ulinzi huu. Haya ni mambo ya fedha.
Yeah, sasa.
Mchezo pesa huu. Unawekeza. Tumesikia pia watu wa matawi hapa wanataka kulipia ada yako ya wanachama, kutafuta hela kwa jumla shilingi 24,000 ni tabu. Kidogo kidogo unawekeza, mwisho wa mwaka ukifika unapata pasenti yako 12%, nyongeza nyingine, unalipa ada yako ya wanachama. Mambo ni rahisi kweli kweli.
Hii sio
Yeah.
Na jambo zuri katika hili jambo, katikati hapo iko benki ya CRDB.
Hot Stars. Mama tugeuza hivi service page.
Yeah.
Benki bora kabisa, benki ambayo Watanzania wote tunaiamini.
Yeah, sign it.
Ndio ipo katikati ambako fedha zetu zinakwenda. Bosi wangu mimi nimeongeza mwezi wa 8, nishaongeza na hiyo. Asante sana Simon Patrick, asante sana Derek Arkat kwa zoezi hili, kwa msimamo kwa ajili ya picha. Funga vifungo kidogo. Pate picha nzuri kabisa. Mwanasheria wa Yanga.
Yeah, tuenda mkono. Yes.
Pia na suti ya press na Simon.
That's it. That's it.
Yes.
That's it.
Sasa hivi
Kabla tujakaa, zoezi linalofuatia ni zoezi la kukabidhiwa jezi ambalo mkurugenzi wetu wa masoko Ibrahim Samuel atatuongozea kwa kuwakabidhi na kuwakaribisha rasmi Inuka Fund kuwa wananchi.
Yeah, tosha. Ah, Inuka Fund.
Sasa ni rasmi, Inuka Fund ni wenzetu na tutadili nao mpaka Watanzania waelewe na waje kuwekeza hela zao.
Asante. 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 Asante sana. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa, saizi yako kabisa hiyo.
Saizi yangu hii. Yeah.
Saizi yako.
Basi ningeomba mketi. Wakati mkiwa mnaketi sasa, turuhusu zoezi la maswali. Ndugu zangu waandishi wa habari, tutapokea maswali machache kama yapo kwa ajili ya kupata uelewa tunachoenda kukiripoti, mkiripoti vizuri.
Kwa hiyo nikuruhusu uendelee nayo ile.
Wewe ni mayai utajianzia.
Nakushukuru sana ndugu yangu Disco Masanja kwa maswali mazuri. Kwa nini Yanga? Nafikiri iko wazi. Yanga ni klabu kubwa, ni Yanga ni klabu ya wananchi, ni klabu ambayo iko kwenye klabu bingwa, inashiriki, ni kati ya timu kubwa hapa nchini. Kwa hiyo tunafikiri tukiwa na Yanga basi mambo yetu yatakwenda sawia kabisa. Kwa hiyo nafikiri iko wazi mheshimiwa. Bingwa wa Tanzania huyu. Muda kiasi gani? Yes, wiki mbili kwa kweli ni chache, lakini tunaamini kwa amsha kwa namna gani, kwa jinsi Yanga wanavyopambana, wanavyofanya kazi zao, tutaweza kuwafikia watu walio wengi hapa Tanzania kupitia nyinyi kwenye media, tutawafikia watu walio wengi, tutakuwa Zanzibar as well kuzungumza nao, lakini sisi zoezi hizi ni endelevu. Sisi tuna wiki 6 za window hii za kufanya kampeni nchi nzima. Lakini baada hapo hizi zoezi ni endelevu kuanzia leo na kuendelea kabisa miaka yote. Tutawafikia, tutawatangazia, tutachukua njia mbalimbali za media kuwafikia watu walio wengi. Kwa hiyo wala msiwe na shaka kabisa. Asante sana.
Asante sana Bwana Godfrey Malauri kwa majibu mazuri. Umeridhika kabisa leo. Yanga ina mashabiki
Asante. Sisi kama Orbit Securities tunao wajibu kwa hiyo ya kuelimisha umma ni namna gani wanaweza kutumia soko la mitaji kuwekeza kwenye fursa zilizoko sokoni. Moja ya fursa hizo ni katika kununua hisa, kununua hati fungani na vipande vya Inuka kama hivi. Kwa hiyo tunapozunguka kote huku, hilo ni jukumu letu kuwaelimisha, ikiwemo na Yanga kuwaelimisha namna gani ambavyo wanaweza kutumia soko la hisa kutoa hisa kwa wanahisa wake. Kwa hiyo tunazungumza nao, tushakaa nao mara nyingi sana kuzungumza nao na namna gani tutashirikiana nao kuwaelimisha wanachama wake jinsi gani wakashiriki kwa kununua hisa za Yanga pale pindi itakapofika wakati umefika zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu tunalifanya kwa pamoja, na nafikiri Yanga wako kwenye mchakato wanaoendelea nao. Ikifika wakati watatuambia nini kinaendelea baada ya hapo. Asante sana.
watu wa Yanga.
Asante sana, amelijibu swali vizuri kwa ufasaha, lakini kwa kuongezea kidogo, ni kweli klabu ya Yanga ipo kwenye mchakato wa mabadiliko na muda si mrefu tutaweza kufungua hiyo kampuni ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri na ambayo itakuwa ina hisa ambazo zitakuwa zinawapa access wanachama na mashabiki wa Yanga kuweza kununua hizo hisa. Kama mnavyojua, mnavyoingia makubaliano huwa mnajenga uhusiano, na huu ndio uhusiano rasmi wetu na Orbit Securities. Wamekuwa wakitushauri kwenye mambo mbalimbali na tumekuwa tukiwahusisha kwenye masuala yetu ya kimchakato mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ni mahusiano rasmi. Itakapofika sasa muda tumeweza kupeleka hisa zetu DSE, maanake ni kwamba tutawatumia hawa hawa ambao tayari tumeshajenga nao mahusiano katika kutoa elimu ya jinsi gani biashara ya hisa inafanyika. Kwa hiyo umeuliza swali ambalo ni zuri sana na nakupongeza kwa hilo, kwa sababu ilikuwa ni moja ya faida kwa nini Young Africans imeingia makubaliano na Orbit Securities. Asante sana. Bwana Nyoni kutoka Star TV, nimekusikia na nimekuelewa swali lako. Kitu ambacho naweza nikaongea kwa ufupi kwenye hilo swali lako ni kwamba klabu ya Yanga kutokana na transformation yake imetoa fursa mbalimbali kwa wadau kuja kuwekeza, kwa maana kama wanataka kuja kudhamini waje dhamini, lakini haiji tu hivi hivi, ni kutokana na jinsi klabu ilivyojipanga na inavyofanya vizuri. Kwa kila mwekezaji au kila mtu yeyote mfanyabiashara anayeona fursa ya kutumia Yanga kutokana na Yanga ni nani sasa hivi, unavyoongelea for the past 3 years, klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imekuwa the most performing club katika ukanda wa East and Central Africa. Kwa maana yake ukianza kuangalia yale mafanikio ya Yanga ambayo imekuwa nayo kwa miaka mitatu mpaka sasa hivi mwendelezo wake mwaka wa 4, ni kwamba brand pekee ambayo unaweza kuaffiliate nayo kibiashara na biashara yako ikakulipa ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Songea United ni kuwashauri na wenyewe wawekeze, wafanye vizuri, wakisha perform watu wataona fursa, lakini huwezi kuona mtu anaenda kuwekeza katika timu ambayo labda inashuka daraja Au yuko mkiani, haitapata popularity. Lakini ukiwa product ambayo kila mtu anakuona pale juu na mafanikio, kila mtu angeweza kujiaffiliate na wewe akakupa biashara. Kwa hiyo ushauri wangu kwa maneno mafupi ni kwamba waambie Songea United wawekeze, wawe klabu kubwa Tanzania, na wenyewe watapata fursa kama hizi.
Sasa shukrani sana sana. Shukrani. Sasa sasa sasa. Asante sana jamani.